Tuko kwenye dirisha dogo la usajili la ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara. Maana vilabu vinapewa nafasi ya kufanya maboresho kwenye vikosi vyao, kuangalia sehemu ambazo wao wanaona haziko sawa. Sasa kwenye dirisha hili tumeona vilabu kadhaa vimekwisha tambulisha baadhi ya wachezaji ikiwemo Young Africans. Tumeona wamemtambulisha mchezaji kama Depu, wamemtambulisha mchezaji kama Allan Okello, wamemtambulisha Mohamed Damaro, wametambulisha baadhi ya wachezaji, lakini huku wao wanasema bado kuna mchezaji mwingine wanamhitaji. Wakati Simba Sports baada ya kumtambulisha Nickson Kibabage, kumtambulisha wamemtambulisha pia mchezaji mwingine siku ya leo ambaye yeye ni beki kutoka Cote d'Ivoire, kwa maana anaitwa Ismail Tule. Sasa ripoti ambazo ziko kwa ukubwa sana sasa ni kuhusiana na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Huyu yeye alikuwepo kwenye kikosi cha Simba, manake Dar es Salaam ndio mahali pekee ambako anaenjoy sana kuishi na mitaa ya Msimbazi ndiko ambako alitengeneza jina na kuweka rekodi nyingi barani Afrika. Leo ukienda kwenye zile records za CAF, wale wachezaji ambao wamefunga magoli mengi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, jina la Clatous Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wako pale. Rekodi hii aliweka akiwa na Simba Sports Club, lakini hatujaliangaza hilo, tutakuja tulitazama baadaye. Niko na David Pasco, mzee wa Friji Bovu, nazungumza naye. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera yuko Kevin Mzungu. Tunazungumzia ushindi wa mabao 6-0 ambao Young Africans wameupata dhidi ya Mashujaa. Tumeona pia mashabiki wa Simba wanasema Yanga amekutana na timu mbovu, wamepiga bomu mochwari, lakini wanajibizana na mashabiki wenzao wa Yanga kwamba kama nyinyi mashabiki wa Simba mnasema tumepiga bomu mochwari Mashujaa timu mbovu, vipi kuhusu Mtibwa? Lakini mimi point yangu ya msingi nataka kumuuliza Devi, aniambie Friji Bovu kwamba sasa tusiwalinganishe tena Simba na Yanga, na kwa nini tusiwalinganishe? Hicho tu ndo swali langu fupi tu. Sasa kwa kiwango hiki cha Yanga inavyoonekana na namna Simba inavyoonekana, tusiwalinganishe tena Simba na Yanga? Na kama tusiwalinganishe ni kwa nini? Sasa ndo nikukaribisha sasa ufuatilie mazungumzo yangu mimi na David Pasco. Bwana mzee, tumekwisha salimiana, lakini kwa ajili ya kuokoa muda wetu nadhani tuende kwenye point kwa utulivu kidogo, pamoja na kwamba najua una mambo mengi, kichwa kiko sawa, ndo imebeba vitu vingi, lakini twende kwenye pointi. Bana, kwa nini Simba sasa wasilinganishwe na Yanga, na kwa nini tuseme waendelee kulinganishwa? Umewatazama Yanga, umewatazama Simba, pamoja na kwamba ligi bado haina mechi nyingi.
Kulinganishwa ni kwa performance, lakini pia huwezi ukawalinganisha Simba na Yanga katika eneo la uongozi pia kwa sasa na utulivu ambao wamejiwekea, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri lazima kila mmoja wajibike, lazima kila sehemu kuwe na ushirikiano wa 100%. Kwa hiyo kwa sasa Young Africans wako on top kila idara, kuanzia eneo la uongozi kuna utulivu, lakini pia eneo la benchi la ufundi kuna utulivu, lakini pia eneo la dressing room kwa wachezaji kuna utulivu, lakini kisha mazoezini kuna utulivu, alafu kwenye pitch uwanjani pia kuna utulivu. Kwa hiyo ukiunganisha hivyo vitu vyote kwa pamoja, Young Africans wamewaacha Simba mbali sana kwa sasa. Katika hii misimu ya hivi karibuni, Young Africans anakuwa na changamoto zake za ndani, lakini anamaliza mambo yake kimya kimya, anamaliza mambo yake ndani, alafu kisha anaenda kufanya usajili ulio imara, usajili ulio bora, na wanaforce wachezaji wazuri. Pale ambapo watakuwa wanaona wachezaji wao hawajafanya vizuri, wako tayari kuachana nao, na ndani ya muda huo huo mfupi wakaleta replacement sahihi. Hicho ndicho ambacho Simba wanapigwa bao, kwa sababu Simba aliondoka Chama na Luis Miquissone, hao wawili tu wakazalisha rundo la wachezaji 8 ambao wote hawakuwa na faida ndani ya Simba. Huo ndio tofauti. Yaani viongozi wa Yanga walichowapiga Simba bao ni hapo kwamba wanaondoka key players wawili, lakini timu inatetereka, inakosa ubingwa mpaka leo. Lakini Young Africans aliondoka Fiston Mayele, Juma Shaban Soda Bemba, Yannick Bangala, kina Faisal Salum, akaondoka kocha Mohamed Nabi. Wakati huo Nabi ndo amewapa Yanga, amewafikisha fainali ya kombe la shirikisho 2023. Kocha wake msaidizi Cedric Kaze, kocha wao wa makipa Miltov Nienov, ameondoka Babucha Manywele, Helmi Guldich, video analyst wao. Yaani kwa maana konvoi lote la benchi la ufundi liling'atuka, liliondoka, likaenda sehemu zingine. Anaondoka top scorer wa CAF Fiston Mayele ambaye ndo mchezaji bora kwetu sisi hapa Tanzania kwenye ligi yetu kipindi kile. Lakini Faisal Salum hakuna mtu ambaye asiofahamu ubora wake. Lakini Young Africans hajatetereka.
Tulitegemea Yanga pale ndo mwanzo wa wao kutetereka na Simba arudi kwenye ufalme wake. Jamaa wakaenda akachukua Gamondi. Gamondi akawapiga Simba mechi tano mfululizo akaondoka zake.
Hapo unazungumzia baada ya kuondoka Nelson Nabi.
Yes, ameondoka Nabi, tulijua Yanga tetereka, lakini baada ya pale tazama uongozi thabiti ulivyofanya mapinduzi ya haraka kwamba anaondoka Nabi. Sio kwamba alikuwa hajui. Nabi wakati anaondoka tayari alishawapa alert kwamba bwana, mimi tukimaliza hili jambo mimi nitaondoka.
Sitaendelea.
Sitaendelea.
Na kuondoka peke yake.
Hakuondoka peke yake. Mayele hakuweka bayana kama anaondoka, kwa sababu Mayele ilibidi wakae chini waanze ku negotiate tena bana, ikafika hadi bilioni 1 ili jamaa baki, lakini bado alitaka kuondoka.
Ikawa ngumu.
Kwa hiyo utaona namna ambavyo engineer alipitia kipindi kigumu. Anaondoka profesa, nitampata nani ambaye atakuja kurithi na kufanya vizuri? Anampata Miguel Gamondi, Mwargentina huyu mwamba kabisa, anakuja na kocha mwenzake msaidizi Musa Ndau, wanafika pale wajui, ingawa alishafanya kazi Mamelodi Sundowns, alishafanya kazi sehemu tofauti tofauti, lakini kwa hapa Tanzania ndo alikuja wakaonekana zaidi, yeye pamoja na Musa Ndau.
Na tulikuwa hatuwajui kwa ukubwa kwa hapa Tanzania.
Timu ikaenda vizuri, wanachukua mataji, wanafika hadi robo finali ya CAF Champions League, watu wanakula goli 8.
Watu walipigwa 8.
Na ilitokea kitu kimoja. Yanga miaka 25 walikuwa hawajaenda hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Serious.
Gamondi kawapeleka. Gamondi anaharibu pale, tukajua ndo mwanzo wa Yanga kutetereka, sababu si alikuwepo Nabi, akawepo Gamondi, wote wakawa kwenye peak. Watu wakajua ndo tayari. Akaingia pale Sead Ramovic, na Ramovic mwenyewe ametoka huko kwenye ligi yao, alikuwa hana namba yoyote nzuri. Kaenda kaanza kupiga watu 5, kupiga watu 4. CR Belouizdad hapo anaweka mzigo.
Ndo wakaita agusa chia hiyo.
CR Belouizdad anaweka mzigo pale. Watu wanasema Yanga wanaanza wanashtuka kwamba jamaa ametengeneza timu ghafla, wengine wanamtaka. Na pesa ambayo Belouizdad ameweka ilikuwa ndefu, Busachia anaondoka na kwa vipi? Wanamtafuta Romain Folz.
Sahihi.
Folz anaingia pale, tukajua kweli sasa ndio mwisho.
No, baada ya kuondoka Sead Ramovic alikuja Miloud Hamdi.
Alikuja Hamdi Miloud. Na Hamdi Miloud alikuja pale akawapa Yanga ubingwa. Na aliwafunga Simba.
Nakumbuka.
Achukua taji, akawawasha pale. Akachukua kombe la Muungano, akachukua kombe la ligi, akaondoka. Yanga wakachana naye. Amekuja Romain Folz pale. Watu wakajua sasa shughuli imeisha. Kocha kijana huyo hamna kitu. Wakati wa Aziz Ki ashaondoka ujue. Kaenda Wydad Casablanca, MVP wa msimu wa ligi iliyopita nyuma yake.
Stefan Kiaziz.
Stefan Kiaziz, Khalid Aucho naye anapanga kuondoka na wengine wengi. Romain Folz anaingia pale, anachukua timu inasuasua, wanapoteza malengo, wanaachana naye huko huko. Ilikuwa walimwachia wapi? Kwa Malawi pale.
Na sale ama draw ambayo alipata Yanga dhidi ya Mbeya City ndio mchezo pekee kwenye ligi ambao uliwapa matokeo tofauti mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Kabisa.
Ilikuwa chini ya Folz.
Ya Romain Folz, na wakaona huyu hatoshi. Kimataifa hatufikishi pahala.
Akawaamsha Yanga kutoka usingizini.
Kwenye ligi huyu hamna kitu, lakini aliwafunga Simba. Wakaachana naye.
Romain Folz aliwafunga Simba?
Yes, kwenye ngao.
Sahihi.
Kwenye ngao aliwafunga. Na inatokea hapo bwana kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Yanga kwa nini walifanya mapinduzi ya haraka wakamwacha Romain Folz wakaenda kuchukua Pedro Gonçalves. Pedro anakuja na watu wake. Felipe Pedro ameondoka juzi, lakini kuna Mabedi pale wameongeza na mtu.
Kocha msaidizi Felipe Pedro.
Felipe Pedro bonge moja la kocha ameondoka, amepata dili Tunisia huko. Lakini Yanga lini wameshake? Nimekutajia list ya makocha waliopita hapo brother.
Wengi.
Sijui akili yako iko sawa.
Sahihi kabisa. Makocha takriban watano.
Wamepita ni makocha. Yaani sana sana makocha ambao walibeba ile Yanga, Yanga ikawa tishio ni Nabi pamoja na Gamondi. Hao wengine waliokuja wamekaa ndani muda mfupi wameondoka. Timu gani inaweza kufanya hivyo? Anakuja kocha, kwa sababu Simba ukipiga hesabu hapa nilikuwa najaribu kufanya reference ili watu waelewe uongozi thabiti ni upi. Yanga kichwa cha engineer ndio kina drive ile panel nzima ya Yanga. Kwamba okay, akitoka kocha fulani haraka sana ataandika kimemo, bwana huyu kocha atoke. Wakati washafikiria namtaka nani? Ana uchungu na ile timu, alafu anajua ile timu inampa kitu gani.
Kwamba hapo hapo umemtaja Nabi, umemtaja Gamondi, umemtaja Sead Ramovic, umemtaja Miloud Hamdi, umemtaja Romain Folz na sasa yuko Pedro.
Gamondi, Miloud, Roman Folz, Pedro Gonçalves.
Maana makocha watano.
Yes. Haraka sana.
Wakati huo Simba sasa makocha tukikumbuka ambao waliondoka kwenye
Wengi mno, wengi sana, kwa sababu tangu ameondoka ukimwacha Gomes da Rosa, akaja Sven van der Broek, akaja pale jamaa mmoja alikuwa anaitwa Zoran Maki ndani ya muda mfupi, Pablo Franco Martin akaingia, unaona bana akaja mzee Robertinho Oliveira pale, ametoka Robertinho akaja mzee mmoja anaitwa Benchika Alhaji Benchika,
Yes, sahihi. Mzee Robertinho. Benchika. Nakumbuka miongoni mwa picha yake ambayo ilitrend sana, kuna mechi moja ilitokea, alibaki uwanjani peke yake.
Akavua hadi kofia. Ilikuwa mechi dhidi ya Singida kule Liti, ilikuwa EF kipindi kile.
Alikaa sana uwanjani.
Alikaa sana uwanjani, alishaharibu timu ikawa nafasi ya tatu. Benchika anatoka pale, watu wakajua labda Akaletwa mtu mwingine pale, alipotoka tu Benchika akaingia nani pale? Kabla alipotoka tu Benchika ndo akaja wakashusha
Lakini ukumbuke huo muda timu inabaki, wakati wanatafuta kocha timu inabaki mikononi mwa wazao.
aliingia Fadlu Davids, yes, aliingia Fadlu Davids. Wakati huo wazawa si ndio hivyo tena, mara amechukua Matola, mara Mgunda, lakini wakaja akaingia Fadlu Davids.
Kina Juma Ramadhani Mgunda.
Fadlu walau wamewafikisha Simba nafasi ya pili, akawafikisha finali, ilikuwa ni finali ya kombe la shirikisho Afrika mwaka jana tu. Fadlu anaondoka, anaingia huyu baba
Baada ya kuondoka Fadlu wakampa meneja Dimitar Pantev,
Pande ndani ya muda mfupi matatu ngome ikakataa, mpira ukawa eleweki kabisa. Wamemleta huyu Beka, tayari Mapinduzi wameshakosa kwenye ligi, ashadondosha points, dondosha dhidi ya Mtibwa Sugar, timu haichezi.
Steve Barker.
Kwa hiyo utaniambia kwamba yote haya yanatokea ni kwa sababu ya makocha na wachezaji? Mimi najua shida iko kwenye eneo la uongozi, kwa sababu ukiona tu panaharibika katika eneo la uchezaji, katika eneo la benchi la ufundi, ujue kule kwenye viongozi kule wanagongana, wanasuguana. Sasa migongano ikiwepo kusipokuwa na lugha nzuri, sio baraka pia. Hata kwenye maisha ya kawaida, baba na mama kama waongee vizuri, hiyo familia haiwezi kwenda sawa. Baba na mama akiwa wanaongea vizuri, watoto hawawezi wakafanikiwa. Kwa hiyo Simba wakubali tu kwamba jamani, kwenye eneo la uongozi sasa hivi mambo yamekuwa mazito. Kama swala haya mbona ni rahisi anazungumzika?
Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba Simba kwa sasa wasijilinganishe na Yanga.
Waondoe huko. Huwezi kujilinganisha na timu inayompiga mtu 6 na bado anataka kucheza mpira. Mimi niangalia jana mechi ya Yanga jana. Allan Okello mchezaji amesajiliwa hata siku tatu ana amepewa mechi, ameenda kucheza na amezima. Karibia tuseme ndo man of the match katika mechi ya jana.
Kuna mwingine anamuita Laurindo Delson Maria.
Maria Depu. Depu kaingia pale dakika zake chache, anatoa assist ya goli, anakuja anasababisha foul, alafu anafunga yeye. Matukio matatu muhimu.
Mechi dhidi ya wanajeshi
Mechi dhidi ya wanajeshi. Yaani kama vile alikuwepo Yanga muda mrefu, Depu. Amezoea Yanga haraka sana, anatoka pembeni. Yaani ukimwangalia unasema huyu ni Mbappe, huyu ni Bukayo Saka, au ni nani huyu, au Vinicius Junior, kwa sababu haiwezekani mchezaji anacheza dhidi ya Mashujaa, anaona kabisa ule uwanja ni mdogo wa KMC, Depu anatamani tu akimbie.
anavyocheza Depo.
Depu anaona kabisa kwamba hawa mbona wachache, nataka niletewe na watu wengine, yani timu tatu ziungane, Depu angaike nao. Brother, energy alionayo, lakini touch zake, namna ambavyo ana touch ile mipira, dribbling zake ni za hatari sana, lakini yule mwamba anakuface alafu anakupiga chenga. Yanga walikosa type ya mchezaji mshambuliaji ambaye anaweza akawa anakimbia na mpira mita karibia 5 hadi 7 akiwa anafanya dribbling huko akiwa anawatawanya mabeki. Alikuwa ni Fiston Mayele pekee, ambaye Mayele alikuwa akimbiza kweli kweli wale Marumo Gallants hadi wakaomba maji.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Alikuwa anatoka na onduki kweli kweli 1v1. Ndo Depu sasa. Depu lenyewe linakufuata alafu anahakikisha anafanya matukio sahihi. Jana alikuwa anastahili kuwa man of the match. Nimeshangaa sana hawa watu wa kamati ya tuzo huwa wanafikiria nini? Wanajua maana ya tuzo? Tuzo unampa mtu ambaye amehusika kwenye matukio yenye faida uwanjani. Mudathir haya ni kweli kapiga key passes, lakini je, amepiga assist ngapi za magoli? Amepiga assist ngapi? Kwa sababu key passes sio issue kwamba nitampigia, lakini end product yake inakuwa vipi? Kwamba huu mpira utaenda kambani, utapata matokeo. Lakini angalia muuni ule. Yeye ameingia, cha kwanza ameingia ni eneo la box. Alikuwa na uwezo wa kumface goalkeeper na kufunga. Lakini ameshawavuta, wamejaa wote. Ukiangalia nyuma pale kuna mtu anaitwa Dube, kuna mtu anaitwa Mudathir Abbas. Alikuwa anaweza kufunga wote, lakini muda anachagua engo tu afunge. Yaani umelainishiwa tu kazi. Funga baba. Imepigwa V moja ambayo ni ya matata kiulaya Ulaya. Anafunga. Inatokea foul pale, anasababisha mwenyewe Okello anapiga, wote wachezaji wapya. Inapigwa, jamaa akajua kabisa hapa naweza nikawa nimeotea, akakaa kwenye mstari wa pamoja, kipa anatema, mwamba anaenda anamaliza kiulaini, kamba. Matukio matatu yote yenye faida. Katengeneza assist ya goli, foul katengeneza yeye, kachezwa foul, inapigwa na Okello, yeye ndo anafunga. Alafu hata angecheza dakika 2, alafu amefanya matukio kama yale. Tumi Depu ndo alikuwa ana deserve kuwa man of the match. Sasa angalia Okello alivyo perform kwa ule ubora, angalia Depu alivyo perform kwa ule ubora, angalia Duke na mwenzake Damaro Camara walivyo perform, wote wamefunga, wanakutajia. Dube naye amewaka anafunga tu sasa hivi, sio? Alafu angalia Pacome bala lake, Maxi Mpia Nzengeli. Kaka unaanza kumfanisha na Simba, si unataka shida wewe?
Benchi kuna kina Balakonte,
Kule benchi kuna kina Bala Conte, kuna watu kibao, kina Lassine Kouma watu washasahau, Dumbia watu washasahau, washaondoka wale sasa hivi wanaachwa.
kina Rasine Koma, kina Modumbi tumewasahau, kina yeye.
Lakini angalia Yanga wachezaji wanaoanza na walioko benchi, alafu angalia ile cream ya Young Africans.
Hapo
Sio kwa ajili ya yani Kwanza wamewaonea Mashujaa.
Hapo hujamtaja Ibrahim Bacca, hujamtaja Clement Mzize, tumemsahau Djigui Diarra.
Si ndio balaa hilo? Yaani mwisho wa siku utamfananisha vipi na Simba brother? Yaani wewe unataka mimi leo nianze kuongea uongo kaka? Mimi nishavuka huko. Yaani mimi leo nianze kumpaka Simba naona vitu wanafanya wavya ovyo. Wewe dhidi ya Mtibwa wachezaji wanatembea uwanjani kaka. Mpanzu sawa alifunga goli alikuwa anapaisha tu minazi. Kibu ameingia, ukiangalia body language yake haionyeshi kama ni mchezaji ana kiu ya kuisaidia Simba. Yaani mchezaji unaangalia physical appearance yake, uso umekakamaa, yani kama kuna kitu anazungumza.
Yaani mchezaji, kuna mtu anafanya kazi kama anafosiwa.
Yes, kama vile anasukumwa, yani kama kuna kamgomo fulani vile. Angalia Mukwala Desa alivyoingia, anajua tayari ameshauzwa. Kwa hiyo alikuwa anacheza kama kukamilisha ratiba. Napiga tu ili mradi. Angalia Budo Mutala alichokuwa anakifanya uwanjani. He just juggling, anatembea tu uwanjani. Mtu ambaye pekee alikuwa kidogo anaonyesha uhai ukiangalia katika ile mechi. Baadaye Morris Abraham alivyoingia kidogo akaanza kuleta kitu. Shomari Kapombe ndo anaumiaga na ile timu, lakini mwisho wa siku wachezaji kwa nini wanacheza chini ya kiwango? Hauwalaumu wachezaji. Hapo moja kwa moja tunaenda kwa viongozi, kwa sababu kama wachezaji wanacheza chini ya viwango, viongozi wanapaswa wao ndo wajue sababu, chanzo cha wachezaji kucheza chini ya kiwango ni nini. Wewe mmefungwa Zanzibar, mmekosa kombe dhidi ya Azam mechi mbili mfululizo, unatoa likizo. Badala wapeleke wachezaji kambini wakajiandae na Mtibwa, wewe unawapa likizo tena wachezaji. Ilikuwa kama adhabu, walipaswa kwenda kwanza kwenye nini? Pale pale Mo Simba Arena wakakumae pale. Lakini mwisho wa yote haya Yanga watapiga gap, kwa sababu kila mchezaji mzuri sasa hivi Yanga akimtaka anampata. Wachezaji wengi wazuri sasa hivi wanaogopa kwenda Simba. Mimi zamani Simba ilikuwa wanafanya vizuri, nilikuwa napokea DM za mawakala wengi sana. Sawa? Bana Devi, I see you are football expert in Tanzania. Can we talk? I have my player, I need to send him a Simba Sport Club. Maneno kibao. Anatumia CV yake. Ukiangalia ni wachezaji kweli kweli. Sasa hivi baba, wachezaji wanaishia angani tu. Yaani wachezaji wazuri wote
Kwamba unakwenda Simba ukiwa bora, unaondoka kiwango.
yes, unaisha, wameogopa. Shefono Malone ametoka Cotton Sport amekuja pale, tuliona balaa lake. Baada ya muda mfupi akaisha.
Alikuwa MVP wakati anatoka Cameroon.
Alikuwa MVP kule. Che Malone anatoka anaenda US Malja. Ameitwa timu ya taifa ya Cameroon. Panga pangua anaanza.
Na mizima mpaka anaondoka.
Si ndio? Wamepita pale watu baba, wamepita majina kina Fabrice Ngoma pale wameondoka na nini, watu kibao pale wameondoka. Wengine wanaumia tu kina Aubin Kramo, Bajaber akiwa Kenya Police, balaa. Juzi kajiumiza tu mwenyewe pale. Kwa hiyo kuna shida kubwa, kuna shida kubwa ndani ya Simba.
Mohamed Bajaber.
Wasipoitatua itaenda kuwatesa. Sio kwa nia mbaya. Mashabiki wenye, Ahmed Ally juzi amekata tamaa, anasema uwanja wenye mioyo mepesi wakae nyumbani, ila wenye mioyo migumu waje uwanjani. Kwa usimfanishe Simba na Yanga, Yanga kwa sahari yake, na mwenendo wa Yanga unaonyesha kwamba wako serious na haya mataji ya ndani. Inawezekana ile kauli ya Haji Manara ikatimia, ile back to back 10 years. Unaweza ukaiona 10 season kwa Yanga, kwa sababu anaingia Okelo pale, anazima, anaenjoy kucheza, Depu ule pale, bado kuna mashine zingine zinaingia, bado kuna mmoja anatajwa. Hao wote wanawasha, eneo la kiungo imeshiba, base ya midfield ndio iko sawa sawa. Ukienda backline imenyooka, kila eneo imenyooka.
Kule mbele wana safu yao mpya ushambuliaji sasa hivi wameipa jina la PDD.
Yaani Pacome, Dube pamoja na Depu. Hapo bado Mzize wamemwacha. Pididi haijakamilika hiyo kwa sababu Mzize ni bonge moja la mchezaji. Hivi Mzize unamwachaje kwenye safu yao washambuliaji? Eh? Yaani labda wangetafuta tu jina lingine kwa sababu kwenye hiyo package ya washambuliaji huwezi kumwacha Mzize.
Hatujamtaja hapo Clement Mzize.
Sababu Mzize akirudi kwenye ubora wake hata Dube anasubiri. So nafikiri itafutwe tu package yao hao watu wanne ili ikamilike, kwa sababu inaweza ikawa ndio safu bora ya ushambuliaji kuliko safu zote kwa kutokea hapa nchini. So mimi kwangu namsaluti sana engineer ambaye mara nyingi amekuwa ana credibility, alafu amekuwa akifanya maamuzi sahihi kwamba okay, huyu amezingua, sina muda naye, acha niingie hasara. Na hata Yanga kudaiwa na FIFA mimi nakubaliana naye, kwa sababu unakuta kuna muda unaingia risk bana, acha tu huyu aondoke, nitamlipa taratibu, ndio utasikia ameshtakiwa FIFA. Lakini kumbe yote ni kwa ajili ya kuifanya Yanga iwe strong, Yanga iwe imara, wachezaji wasio wanafanya utoto ili waweze kusajili wachezaji wazuri. Unalea mchezaji alafu hana msaada kwako. Yule Mpanzu alivyoenda Simba alikuwa balaa, leo yuko wapi? Na hata akienda Yanga yule anacheza yule.
Ni Mpanzu.
Nafasi ya nani sasa? Kwa mwendo wake yule Mpanzu anachechemea uwanjani.
Eli.
Mpanzu aliyokuja alikuwa wa moto sana. Siongei kwamba na nini? No, Mpanzu aliyokuja alikuwa wa moto, lakini Mpanzu this time anapoteza, piga mashuti tu. Paisha sana mipira, miguu haina nguvu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba they need to change. Wanaongeza usajili.
Ametambulishwa leo kama ambavyo ulitoa kusema hapa, Ismail Toure, Ismail Olvera Toure.
Ismail Traore.
Huyu Toure huyu ametoka Mimosas akacheza Marumo Gallants waliokutana na Yanga, unakumbuka hadi nusu finali ile. Maila anawakimbiza kina Toure hao.
Alikuwepo.
Alikuwa anakimbizwa. Ametoka hapo ameenda Stellenbosch pale, ameenda Falme za Kiarabu juzi. Ametua Simba kwa kocha wake Steven Barker. Barker anatengeneza bomu ambalo kusema kweli lazima akae nalo, kwa sababu akikaa vibaya anamlipukia. Analeta wachezaji karibia watano kwenye dirisha dogo, kitu ambacho kwa Simba wagoga mara ni nadra sana kutokea. Eneo la beki Chamu anakatwa. Chamu mpaka sasa hivi amemwambia yeye hataki kuondoka kwa mkopo. Kama anataka wavunje mkataba, atakaa eneo lake. Olivia ni mzuri tunafahamu, na Rushine De Reuck. Lakini ukiangalia bado Simba wameongeza pia eneo la ushambuliaji. Libasse Gueye tayari ameingia pale, raia huyu wa Senegali, chuma kimeingia pale.
Libasse Gueye.
Lakini kutoka hapo bado anatafuta goalkeeper. Kamara anatolewa kwenye mfumo. Kuna mwamba bwana anaitwa Mahamudu Tanji Jibril anaingia pale kutokea Niger. Ukiangalia hapo bado kuna kiungo mwingine kutokea South Africa anaingia. Wakati huo Neo Maema naye anaandaliwa mkataba aondoke, aachane na hiyo timu. Wakati huo ukiachana na hiyo bado kuna mwamba Lusaka anatajwa. Kwa hiyo Simba bado hawajawa na utulivu. Ili wapate utulivu wanahitaji misimu miwili tena, sababu kila mwaka wanabadilisha kikosi. Ogopa sana timu inayotaka ubingwa, kila msimu inabadilisha wachezaji. Leo wanaingia hawa, kesho wanatoka hawa, wanaingia hawa. Wanaingia hawa, wanatoka hawa, wanaingia hawa. Benchi la ufundi anaingia huyo, anatoka huyo, anatoka yule. Mwisho wa siku unapoteza focus yako na unapotea kwenye ramani.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba waachane na dhana ya kujilinganisha na Yanga na waitazame sasa
Kwa sasa hawafanani hata robo na Yanga. Yanga wanashindana na Yanga yenyewe. Simba hatakiwi kabisa kushindana na Yanga sasa hizi, wala na Azam. Simba hatakiwi kushindana na Yanga wala na Azam. Simba sasa hivi hangaika na Singida.
ndio level zake.
Ndio level zake, kwa sababu ukienda kwa Azam umwezi kiserikali, kifedha. Wampe Ibenge mkono wavutane uone kama ataweza, kama Harmonize Diamond. Yaani Simba sasa hivi hamwezi Azam kivivyote, hamwezi Yanga kivivyote. Simba sasa hivi level yake kwa level anaoenda nayo dhidi ya Singida Black Stars. Huo ndio ukweli. Sababu Azam wa moto. Afa bala amempiga mara mbili mfululizo. Yanga ndio yule pale apiga mtu sita, wewe unatafuta sare kwa Mtibwa.
Bwana mimi.